Kwamba makundi ya Mikumi hayadumu. Yaani makundi yanaundwa, yanasajiliwa na kadhalika na kadhalika, lakini hayafanyaje? Hayadumu, hayafiki popote. Tumeelewana? Okay, lakini kuna jambo lingine la muhimu sana alisema. Kuna jambo lingine la muhimu alisema kwamba kikundi ili kisajiliwe ni lazima kiwe kina shughuli maalum. Ili kikundi kiweze kudumu ni lazima kiwe kina shughuli, sawa? Lakini ni lazima kila mmoja wa mwanakikundi aielewe shughuli yenyewe. Tumeelewana sijui? Ili kikundi kiweze kudumu ni muhimu kiwe kina shughuli ya kufanya hicho kikundi. Tumeelewana? Lakini ni lazima kuhakikisha kila mwanakikundi anaelewa hiyo shughuli. Tumeelewana sijui? Anaielewa hiyo shughuli. Sasa sio kwamba kila mtu anaweza kuelewa. Cha kwanza, huwezi ukajiunga kwenye kikundi ambacho hujui. Kwenye kikundi maana yake unajua kwamba hiki kikundi kina shughuli fulani na mimi hii shughuli naipenda, unaenda kujiunga, si ndio? Tunaelewana sijui? Inawezekana basi haujui vizuri kuhusiana na hiyo shughuli, lakini ungetamani kuingia kwenye hicho kikundi. Hakikisha unajifunza kabla wana kikundi hamjamkubali mtu yoyote, au baada ya kumkubali, hakikisheni kwanza mnamsaidia yeye kuelewa shughuli zilizopo ndani. Tumeelewana? Tumeelewana sijui? Sasa naomba niwatajie mambo matano ya kuzingatia ili muweze kuunda vikundi vyenu. Kwanza ninashauri kwamba kabla sijaanza kutajia hizo nani tano, nakushauri kwamba usijiunge na kikundi chochote kama hujaelewa shughuli zake. Tumeelewana? Na ukishajiunga inawezekana kuna vitu vichache vichache huvielewi ndani ya kikundi, jitahidi kutafuta namna ya kufanyaje ya kuvielewa. Tumeelewana? Usije ukasikia tu kuna vikundi mikopo inatakiwa, ukishasikia tu mkopo unafikiri ni hela. Yaani sawa. Kuna mikopo mingine unaweza ukajiunga tu, yani kwa sababu unaona mwenzako kapata hela na wewe ukajiunga tu, alafu baadaye ikaja kuwa shida sana kwako. Elewa kwanza hicho kikundi shughuli zake ni zipi, na je, wewe una umuhimu gani? Yaani kuna umuhimu sana ya kuwepo kwenye hilo kundi. Fanya hivyo kwanza. Lakini sasa mkisha kuwa kama kikundi, mnajiona hivyo mlivyo hapo. Tuseme kila meza ni kikundi, sawa? Tuseme kila meza ni kikundi. Kama kila meza ni kikundi, mnatakiwa mzingatie haya mambo. Kwanza, mnatakiwa kuulizana maswali, sawa? Mmeshakaa kwenye kikundi kama hivyo, mnatakiwa cha kwanza muwe mna swali la kujiuliza, sawa? Na hili swali linagawanyika, swali la kwanza linagawanyika mara mbili, sawa? Kwanza jiulizeni kwamba kila mmoja wetu ana uwezo gani wa kuchangia kwenye maendeleo ya hili kundi. Tumeelewana? Yaani kwanza ni kuzingatia kila mmoja wenu ana mchango gani kwenye kundi. Tumeelewana? Yaani kabla mjaunda, sawa, mmeshaunda kundi au hata kabla mjaunda, jiulizeni kwanza kila huyu anataka kuingia kwenye hili kundi. Malengo mnayajua, shughuli mnaijua. Je, huyu mwenzetu ana mchango gani kwenye hili kundi? Tumeelewana? Tunaelewana sijui? Na hivyo kwenye kundi. Sikilizeni kwa makini. Yaani hauwezi kuwepo kwenye kundi kama hauna cha kuchangia kwenye hilo kundi. Tumeelewana?
Tulifunika madaftari yetu moja kwa moja hadi katika kijiji cha Ruaha kuona maendeleo ya serikali kwenye kutengeneza ajira kupitia sekta ya viwanda. Tuko naye mwenyekiti ambaye pia ni diwani wa kata ya Ruaha.
Kwa majina naitwa ni Isaac Victus Maliwa, Ni mwenyekiti wa serikali cha kijiji cha Ruaha na diwani wa kata ya Ruaha vile vile. Mojawapo ya kata ambayo ina watu wengi sana na tunaweza tukasema ni kata ya kibiashara kwa sababu ina baadhi ya viwanda na kama unavyojua tena Kidatu iko hapa karibu, na hapa tuna viwanda viwili vya sukari. Tuna kiwanda cha Kilombero 1 ambayo kiko wilaya ya Kilombero, alafu tuna Kilombero 2 ambayo iko wilaya ya Kilosa, na vile vile tuna kiwanda kipya kabisa cha Konyagi kinaitwa Tanzania Distillers. Na tumebahatika kupata hivi viwanda mahali hapa na vimetusaidia katika ajira. Kwa mfano unaweza kusema kwamba hivi viwanda vyote kwa pamoja hapa vinaajiri watu karibu 5,000 hivi, na asilimia kubwa ya wanaoajiriwa hapa ni vijana. Kwa hiyo tatizo la ajira kwa vijana hapa limepungua kwa kiasi kikubwa, na labda tu kijana uwe mvivu na upende kazi, lakini kazi ziko za kila aina. Tuna mashamba karibu hekta 12,000, 6,000 ziko huku na karibu 8,000 ziko wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo hapa ni mzunguko wa shughuli mbalimbali, ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa mambo ya kijamii hapa tuna mambo mengi sana ya kijamii hapa, na kwa kweli baada ya hivi viwanda kubinafsishwa vimeleta ajira nzuri sana kwa vijana wa hapa, na kama unavyoona katika hivi viwanda vya hapa na mji ulioko karibu wa Ruaha, unaona population ya watu ni wengi, biashara za kila aina ziko hapa. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri kwa kweli katika anga hii, na unaweza ukaona katika wilaya ya Kilosa kata hii ya Ruaha ndio kata ambayo ni mama, kwa sababu tuna watu kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012. Sensa ya mwaka 2012 tulikuwa na watu 27,000, lakini watu wameongezeka sana, sasa hivi wanaweza kafikia hata zaidi ya 100,000. Kwa hiyo ndio hali halisi ya ilivyo katika mji huu wa Ruaha. Huduma za kijamii kwa kweli hapa katika kata ya Ruaha, serikali imejitahidi, mataasisi ya watu binafsi yamejitahidi, na kama unavyoona kwamba kuna kituo cha afya tumejenga hapa. Kituo tumepewa shilingi milioni 400 katika awamu hii ya rais ya awamu ya tano tumepewa shilingi milioni 400, na mimi kama diwani nimesimamia kile kituo vizuri kabisa, na kama mlivyokiona kile kituo kimeisha, bado vitu vidogo vidogo kianze kufanya kazi. Kile kituo kitakuwa kitatusaidia sana, kwa sababu kama unavyoona kwamba kumpeleka mjamzito kupigwa operation katika hospitali nyingine za watu binafsi unakuta ni kama kiasi cha shilingi 250,000, lakini kile kituo kitatusaidia sana kina mama wanaojifungua katika mahali hapa. Na kile kituo kwa hapa kinahudumia kata tano, yani kata ya Ruembe, kata ya Ruaha yenyewe, kata ya Kidodi na kata ya Vidunda, na baadhi ya kata ya Mikumi vile vile walikuwa wanakuja hapa, lakini imepata habari nzuri, Mikumi nao wamepewa kituo cha afya, na kesho nafikiri wanaanza hiyo kazi yao ya kukijenga kile kituo cha afya. Sana sana ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha hizo hela zije katika kituo cha afya cha Ruaha na hicho cha Mikumi. Kwa kweli tunashukuru katika hilo katika awamu hii.
Habari za leo mtazamaji wa kipindi chetu cha mafunzo ya ujasiriamali na biashara. Tupo kwenye ule ule mfululizo wa vipindi vyetu na mafunzo yetu ambayo tumeanza mwanzo. Wiki iliyopita tulikuwa na kipindi kingine na leo tuna kipindi kingine tena. Mimi naitwa Eric Crispin, mfanyabiashara, mjasiriamali, lakini zaidi pia ni mkufunzi wa biashara na ujasiriamali. Leo tunataka tujifunze kitu kingine. Somo letu la leo tunataka tuangalie namna gani unaweza kuwatumia washauri ili uweze kukuza biashara yako. Kwa hiyo kwenye biashara pia Kama mjasiriamali au mfanyabiashara unahitaji kuwa na washauri vile vile. Sasa tunavyozungumzia washauri tunamaanisha watu wa aina gani? Mshauri wa biashara tunamzungumzia yule mtu ambaye amefanikiwa katika biashara, amefanya vizuri, ana uzoefu mkubwa kwenye biashara ambayo wewe unaifanya pia. Kwa hiyo ana hekima na busara ambazo anaweza akakupatia wewe kama mfanyabiashara mchanga ili uweze kupita vizuri katika jinsi ambavyo unaendesha biashara yako. Huyo ndio tunamuita mshauri. Kwa Kiingereza amezoeleka kwa jina la mentor. Kwa Kiingereza wanamuita mentor. Kwa hiyo ukisikia neno mentor, mimi kwa Kiswahili namuita mshauri wa biashara. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, mshauri wa biashara ni yule mtu ambaye ameshafanikiwa kwenye ile biashara ambayo unaifanya, ana uzoefu mkubwa, kwa hiyo anaweza kukushirikisha wewe hekima na busara fulani ambazo ukizitumia kwenye kuendesha biashara yako inakuwa rahisi kwako wewe pia kufanikiwa kwenye biashara. Kwa hiyo tunahitaji washauri wa biashara. Lakini kwa nini tunahitaji kuwatumia hawa watu? Tunahitaji kuwatumia washauri wa biashara kwa sababu kwenye kuendesha biashara kuna changamoto. Wote tunajua unapokuwa unaanza biashara kuna changamoto nyingi sana unazipitia, na ni kwa sababu tu hauvifahamu vitu vingi kwenye ile biashara ambayo unaifanya. Changamoto nyingi ambazo unaweza kukumbana nazo kwenye kuanzisha biashara, nyingi kwako zinakuwa ni ngeni. Kwa hiyo wakati mwingine zinaweza zikasababisha ukakata tamaa na ukaacha kufanya biashara au ukashindwa kumudu kuendesha ile biashara kwa sababu ya hizo changamoto. Lakini ukifuatilia sana ni kwa sababu tu haujui namna ya kuzishinda zile changamoto. Sasa kuna watu ambao tayari wamepita humo humo na wamezishinda zile changamoto. Kwa nini tusiwatumie hawa wakatuelekeza wao walipita vipi kwenye hizo changamoto, ili na sisi tuzitumie kupita na tukapita salama kwenye hizo changamoto za kuendesha biashara pale inapoanza. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi kwa nini tunahitaji kuwatumia washauri wa biashara. Ila sasa kuna swali la msingi ambalo lazima pia tujiulize. Leo mimi nakushauri uwe na washauri wa biashara kwenye biashara yako. Na unapokuwa unafikiria nani ya kushauri kwenye biashara, jambo la msingi unatakiwa uangalie wewe unafanya biashara gani, lakini kuna mtu mwingine ambaye labda amefanya biashara namna hiyo na amefanikiwa, huyo ndo anafaa kuwa mshauri wako wa biashara. Kwa sasa vitu gani vya kuzingatia unapokuwa unamtumia mshauri wa biashara? Kitu cha kwanza ambacho nataka ukumbuke, mshauri wa biashara ni mtu ambaye wewe unatakiwa umuulize maswali na sio yeye akuulize wewe. Mshauri wa biashara ni mtu ambaye, au mentor kwa lugha nyingine, wewe unatakiwa umfuatilie yeye na sio yeye akufuatilie wewe. Kwa hiyo jambo la kwanza, usisubiri mshauri wa biashara akuulize wewe unataka nini. Kumbuka wewe ndo mwenye shida, kwa hiyo unatakiwa ufanye jitihada za kumfuatilia na kumuuliza maswali yenye tija ili aweze kukupa majibu yatakayokusaidia unapokuwa unaendesha biashara yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha unaandaa maswali ambayo unahitaji majibu yake. Kwa hiyo inawezekana katika kuendesha biashara yako umeziona changamoto zinazokuja au umeshapitia changamoto fulani. Kwa hiyo sasa unatakiwa uandae maswali ambayo yeye atakupa majibu kulingana na hizo changamoto. Kwa usije ukaenda kwa mshauri wako hauna swali lolote, alafu unafika pale unamwambia akushauri. Hawezi kuwa na msingi mzuri wa kushauri kitu gani. Lazima wewe mwenyewe uandae maswali ambayo atayatumia yeye kukujibu na kukupa busara zake. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba mshauri wa biashara sio mtu ambaye yupo kwa ajili ya kukupa wewe fedha, kwa sababu tunachanganya sana. Kuna watu wanadhani ukishakuwa na mentor au mshauri wa biashara basi hapo ndio sehemu ambayo unaweza ukapata mtaji, fedha na kadhalika. Hapana, yule yupo kwa ajili ya kukushauri tu. Kwa hiyo ninakushauri usije ukaenda kwa mshauri wako wa biashara au mentor wako ukaanza kumwomba fedha. Utamkatisha tamaa na atakuacha, hata kupa ule ushauri ambao ungeweza kukusaidia wewe kuendesha biashara yako vizuri. Mshauri wa biashara ni mtu wa kukuongoza tu. Kwa hiyo hili ndio somo letu la leo, na nilitaka leo kuwakumbusha kwamba usipate shida, usiumie, usikate tamaa. Kuna watu wameshafanikiwa tayari, wafanye kuwa washauri wako, zungumza naye ana kwa ana, muombe afanye hiyo kazi kwa ajili yako, na wengi waliofanikiwa wanapenda kuwainua wale wanaoanza. Naamini utapata mshauri wa biashara mzuri na biashara yako itaenda, hautakata tamaa na wala hautaacha. Asante sana kwa kunisikiliza. Hilo ndio somo letu la leo. Tukutane tena kwenye kipindi kinachofuata ili tuweze kujifunza mengi zaidi. Asante sana.